Na kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Kajala ambao unafahamika kama Kajala Frida na zamani ulikuwa ukifahamika kama Kajala Masanja, amepost hivi: kuna muda maishani kuna vitu unaweza ukawa unasikia umeongelewa wewe au mtu wako wa karibu, vinakwaza, vinaumiza, unakuwa una jinsi, unabaki unaangalia tu. Ila sisi binadamu tuna roho mbaya sana na tupo kwa ajili ya kukosesha wenzetu raha. Naumia sana na mambo yanayoendelea mitandaoni, ila sina cha kufanya. Kama ndio kinawapa raha, basi Mungu awasimamie kwa kweli. Afa akawa ameweka tag ya kwamba ni temporary post. Hicho ndio kitu ambacho alikiposti mtu mzima Kajala kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Hiyo ni kufuatia siku ya jana ambayo kulikuwa kuna uzinduzi wa movie ya mwanadada Ramata, ambapo Harmonize pamoja na Kajala waliweza kutokea, lakini kitu cha ajabu ni kwamba Harmonize hajafika kumsalimia Kajala wala hawajapeana hai. Sasa nataka nikufahamishe na issue zote ambazo zinaendelea kutrend this time around katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni pale ambapo Kajala anazidi kuonesha ushirikiano mkubwa yeye kwenda kwa timu nzima ya Konde Gang Harmonize, na inazidi kuleteleza vitu tofauti tofauti na kudai kwamba na kuzidi kutilia mkazo kwamba huenda Kajala yuko katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize. Kwa mfano, posti ambayo aliposti Kajala siku kadhaa zilizopita kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ni posti ambayo mpaka nazama mitamboni ilikuwa imepata likes zaidi ya 6889. Ni posti gani? Ni posti ambayo alimposti boss wa Harmonize na si mwingine ni mtu mzima Jembe ni Jembe, wengi wakimfahamu kama mmiliki wa Jembe FM na Jembe Resort, na amekuwa akifanya vitu vikubwa kabisa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba ndio official manager wa mtu mzima Harmonize. Baada ya kuwa ameposti picha yake Jembe ni Jembe alisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Happy birthday Daktari Mkal, live long dear. Akawa amemtag Jembe ni Jembe, akasema hapa nipo na kuchomea kiswala kidogo kidogo na saladi nikuletee ulipo. Afa akawa ameweka emoji za kucheka. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameweza kudondoka kwenye comment section, lakini baadhi ya comment zimekuwa zikionyesha kwenda kwa upande wa Harmonize, zimekuwa zikionyesha ni jinsi gani ambavyo Kajala huenda yuko katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize. Comment ya Jembe ni Jembe iliweza kudondoka ikiwa ni comment ya kwanza kabisa. Alisema amen, thank you so much my dear Kajala, nasubiri kwa hamu, usisahau na kipande cha dash dash. Akawa ameweka emoji fulani hivi, akaweka na emoji za kucheka, akawa amemaliza na emoji ya fire. Hii hapa comment ya Kajala ya mtu mzima Jembe ni Jembe, lakini hivyo hivyo na caption ya Kajala inaonekana ni caption fulani hivi ambazo zina vimaneno vya asili. Kwa mfano anasema nasubiria kwa hamu, usisahau na kipande cha dash dash, kaweka emoji fulani hivi. Lakini ukiangalia na caption ya Kajala na yenyewe bado ina vitu vya asili, kwa sababu caption ya Kajala the way ambavyo ina sound inaonekana ina vitu vya asili. Kwa mfano Kajala ameandika kwamba nipo na kuchomea kiswala kidogo kidogo na salad nikuletee ulipo. Huenda kuna vitu vya asili ambao wanavifahamu hawa watu ndio that. Lakini comments ziliendelea kudondoka kupitia katika ukurasa wa Kajala. Kwa mfano mtu mmoja mara fahamika kama Nasraluddin Alijizali sema huyo pia ni shemeji, akaweka emoji za love. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amekuja akasema mkwe, kwa maana kwamba huenda Jembe ni Jembe anachukuliwa kama baba yake Harmonize, na huyu mtu amekuja akamuita mkwe. Huyu kaja akaweka emoji za fire, alafu Saum TZ ikasema happy birthday. Huyu katag jina lake anafahamika kama IS Nel Junior 19. Alafu huyu mwingine akasema happy birthday, kaweka emoji za love. Alafu huyu mwingine sitaweza kusoma comment yake. Huyu mwingine sitaweza kusoma comment yake. Huyu kasema happy born day. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema maisha marefu boss B, akawa mtag Jembe ni Jembe. Huyu kasema for me, anafahamika kama I am Yusuf JR, lakini huyu kaweka tangazo, sitaweza kusoma tangazo. Hizo ndo comment ambazo zilibatika kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Kajala, ambaye this time around anatajwa kuwa katika mahusiano na mtu mzima Rajabu Abdul Kahali, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo anatafutia ugali kama Harmonize. In case you don't know, Harmonize alizaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1993 kule Chitoholi Tandahimba mkoani Mtwara, na this time around amekuja kutake over kwenye game la muziki wa Bongo Flava baada ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi mwaka 2019. Harmonize baada ya kuwa ameondoka katika record label ya WCB Wasafi ameshabahatika kutoa ngoma nyingi, lakini this time around ana trend na ngoma yake ambayo inafahamika kama Wapo. Wapo mpaka nazama mitamboni, imekaa namba 3 on trending huku ikiwa imetazamwa na watu milioni 1.7. Imekaa wiki moja katika mtandao wa YouTube, imepata likes 43,000 na dislike 2700, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo imepata subscribers zaidi ya milioni 2, milioni 2.22, kitu ambacho si cha kawaida. Lakini hivyo hivyo Harmonize siku mbili zilizopita aliachia mkito mwingine, wengi wakipenda kuita Benga, moja kati ya mkito ambao umetengenezwa na maproducer wakubwa kabisa na si mwingine ni Daxo Chal. Mkito huu unafahamika kama Anajikosha. Audio tu imetazamwa na watu 451,000, lakini siku mbili zilizopita kwenye mtandao wa YouTube ndo muda ambao imeumaliza ngoma hii toka inatoka, imepata likes 17,000 na dislike 1100, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize, channel ile ile. Usijisaulishe kwamba Wapo kwenye mtandao wa Audiomack tayari imeshafikisha zaidi ya streams 100,000 kwenda mbele, na ngoma ya Anajikosha kwenye mtandao wa Audiomack tayari imeshafikisha zaidi ya streams 50,000, kitu ambacho si kidogo, ni kitu ambacho anastahili pongeze Harmonize. Na Harmonize pia amekuwa kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitoa support kwa wasanii wenzao, kutokana kwamba siku ya jana ambayo hajamsalimia Kajala alikuwa ametokea katika uzinduzi wa filamu ya mwanadada Lamata, moja kati ya watu ambao Harmonize aliwahi kutaja kwamba ni dada au ni mtu wa karibu ambaye amekuwa akimsaidia sana Harmonize kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa najua unasubiria sana vitu kutoka Konde Gang, najua unapenda ufahamu kwamba ni vitu gani ambavyo vinatokea katika record label ya Konde Gang, ni vitu gani wametuandalia, inabidi nikusanue. Kitu cha kwanza, usisahau kumpigia mtu mzima Harmonize kula katika tuzo za MTV Base ambazo zitagawiwa Kampala nchini Uganda, na Harmonize amekuwa nominated kama best male artist, ambapo anachuana na wasanii wengi tofauti tofauti wakubwa, lakini kikubwa ni kumpigia kula kupitia katika tovuti za MTV Base mtu mzima Harmonize ili aweze kurudi na tuzo hii nyumbani. Kitu kingine inabidi ufahamu kabisa, kesho ni siku ya tarehe 9 ambapo Harmonize pamoja na record label ya Konde Gang wataweza kuachia mini album ya msanii wao ambaye inafahamika kama Ibra, na mini album hiyo au inafahamika kama extended playlist ina contain nyimbo tatu ambayo inaitwa Karata Tatu. Let us well and see, tuone ni kitu gani ambacho kita happen kutoka kwa mtu mzima Ibra. Je, ataweza kuachia kitu kikali? Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu na kina trend this time around ni ile In The Club 2 ambayo itafanywa na Harmonize hivi soon mwaka 2021. Itafanywa vipi? Siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza Harmonize atakuwa Mwanza. Siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza Harmonize atakuwa Kahama. Tarehe 3 mwezi wa pili atakuwa Shinyanga. Tarehe 5 mwezi wa pili atakuwa Bukoba. Lakini tarehe 7 mwezi wa pili Harmonize atakuwa Muleba. Tarehe 10 mwezi wa pili Harmonize ataingia Geita na kufanya bonge la show. Tarehe 12 mwezi wa pili Harmonize atazama Iringa kwa Wanyarukoro, maeneo ya Samora na kuweza kupiga show sehemu hizo. Lakini watu wa Mwanjelwa na sehemu tofauti tofauti Harmonize atakuwepo maeneo ya Mbeya siku ya tarehe 14 mwezi wa pili. Sumbawanga wanetu tarehe 2, I mean tarehe 17 atakuwepo hapo Katavi. Msisahau kwamba tarehe 19 mwezi wa pili atakuwepo hapa. Lakini Mpanda Harmonize ataingia tarehe 21 mwezi wa pili. Katoro Harmonize atakuja tarehe 24 mwezi wa pili. Tarehe 26 Harmonize atazama Morogoro. Kwa hiyo wazee wa Tuliani wapi wapi, jaribu kujongea siku hiyo. Lakini Dodoma maeneo ya Mpunguzi mpaka Nkuhungu, jaribu kutokea siku ya tarehe 28 katika show ya Harmonize. Tabora tusisahau kwamba tarehe 3 mwezi wa tatu atakuwa hapo. Tanga atakuwa hapo Harmonize siku ya tarehe 5 mwezi wa tatu. Tarehe 7 mwezi wa tatu atakuwa hapo Moshi. Tarehe 10 mwezi wa tatu atakuwepo Arusha. Tarehe 12 mwezi wa tatu atakuwepo Babati. Tarehe 14 mwezi wa tatu atakuwepo Karatu. Tarehe 17 mwezi wa tatu atakuwepo Manyara, na tarehe 20 mwezi wa tatu atakuwepo Zanzibar. Hiyo ndio ratiba ya show za mtu mzima Harmonize ambazo anategemea kuzifanya soon. Sasa kikubwa ambacho tunategemea, zidi kutoa support kwa Konde Gang, zidi kumsupport mtu mzima Harmonize kutokana na zile mbigidimbishi zote ambazo amekuwa akizifanya. Lakini kikubwa ambacho nategemea kama Elly Media, usisahau kutudondoshea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni, ukiona maandishi hapo chini ni mekundu, Utayabonyeza, utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga tayari na familia ya Elly Media na utakuwa ukipata infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kumbuka muda huo huo ambao unatokea comment tunailike na kuweza kukujibu muda huo huo, lakini tumekuwa tukizingatia sana maoni yako ambayo umekuwa ukitutumia sana kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Ya bana, shout out nyingi kwenda kwa mtu mzima Aram Masud, tumekuwa tukiona mchango wako mkubwa. Shout out nyingi kwenda kwa mtu mzima Isaac Esaus, lakini shout out nyingi kwenda kwa mtu mzima Latifa. Latifa ni moja kati ya watu ambao mmekuwa mkitusupport sana sana, lakini kuna watu wengine kama Isaac W Smith mmekuwa mkitusupport sana na tumekuwa tukiona bonge la support. Lakini kuna mtu mzima Barani Mohamed tumekuwa tukiona support yako. Shout out kwako, usisahau kuendelea kutusupport. Shout out nyingi ziende kwa mtu mzima Musa Isa amekuwa akitusupport, Adija Mohamed amekuwa akitusupport, lakini Alex Shija, Abbas Alisalimo mmekuwa mkitupa sana support. Boom shakalaka.